Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Skales. Huyu ni msanii kutoka Nigeria, ni rafiki wa karibu sana na Harmonize. Skales bwana, na yeye pia tunafahamu by the way Skales ni amesaidiwa pale Konde Gang kwamba bwana atakuwa ni msanii ambaye atakuwa anasimamiwa kazi zake za huku kazi zake yani matamasha nini, yani kile kitu chake ambacho kitakuwa kinahusu huku East Africa. Basi management ya Konde Gang ndo inayohusika na Skales, au sio? Manake maybe kutafuta shows nini na nini kwa huku East Africa, Konde Gang ndo anahusika na kusimamia hivyo vitu kwa Skales. Sasa sijajua kama mkataba umeshaisha au mkataba bado unaendelea, lakini ndo hivyo. Kwa mara ya kwanza kabisa Skales ni moja kati ya wasanii kutoka Nigeria ambao walisainiwa pale Konde Gang, kazi zao kusimamiwa huku kwa upande wa East Africa. Ndivyo ilivyo hata kwa wasanii wengine, unakuta mtu kama Burna Boy labda kwa Marekani wapo kuna management ambao pia inasimamia huko kazi zake, ndo hivyo. Sasa Skales baada ya kuona Harmonize ikaweza kutambulisha chuma kipya kwamba bwana yeye sasa hivi Harmonize ndo amejiweka pale baada ya kutoka kwa Harmonize, na hapa tunamzungumzia Feza Kessy. Huyu ni mrembo ambaye alishawahi kushiriki ni mwigizaji, msanii, sijui pia alishawahi kushiriki sijui shindano gani. So mrembo huyu bwana ndo sasa hivi Harmonize inaonekana yupo naye, na watu wengi sana wameweza kushangazwa na hicho kitu kwamba he, mbona ghafla sana jamani. Feza Kessy kwa Harmonize tena wapi na wapi? So Skales baada ya kuona hicho kitu, na yeye bwana amekuja kuweka neno lake hapa kwa Harmonize kwa kuweza kuandika kwa Kiswahili kabisa kwamba nyie ni wanangu kabisa. Nyie ni wanangu kabisa. Kwa maana yake Skales anakuambia anamfahamu fika Feza Kessy, lakini pia anamfahamu fika Harmonize. Je, kwa Skales kuwa amesema hivi maana yake ni kwamba yeye ni shabiki wa hiyo couple au anafahamu kwamba hapa labda kuna kazi ambayo inakuja kati ya hawa watu, kwa sababu yeye nawafahamu wote wawili, namfahamu Feza Kessy na namfahamu Harmonize. Labda kuna kazi ambayo, kwa sababu pia kuna watu wengine wanasema kwamba kama Feza Kessy ni msanii, basi inawezekana Harmonize anataka kumtumia Feza Kessy kwenye muziki au kuna collab ambayo inakuja kati yao na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba Skales gang. Huyu akaja akasema wanangu napenda mademo. Huyu akaja akasema kwamba nani kakufundisha mwanangu? Huyu akaja pia akasema kwamba you know Swahili language Skales. Kwa sababu kwamba Skales brother bado ngoma ya Kiswahili kuzima tu. Mwingine pia akaja akasema Skales mwanao mtu mbaya sana. Akaja akasema Skales mwanangu mshenzi sana huyu. Akaja akasema Skales Swahili nani kakufundisha? Kwa sababu kwamba Skales wa. Akaja akasema kwamba usiku huu Skales hebu lala. Akaja akasema kwamba Skales si ndo? Si ndio? Akaja akasema Skales mbona usiku sana ise. Au mwingine akaja akasema ushakuwa Mswahili pure wewe. Harmonize mwambie Chitoholi kuna viwanja mpaka jero, yeye tu ashindwe. Kumbe Harmonize amwambie Skales kwamba Chitoholi kuna viwanja mpaka vya jelo. Ya mwingine pia akaja akasema Skales nipo single mwanangu. Akaja akasema friend Swahili. Kwa sababu kwamba ushajua Kiswahili na wewe. Kwa sababu kwamba unajua Kiswahili kumbe. Kwa sababu kwamba mpaka Skales kaspiki Kiswahili kweli Konde wewe ni hatari. Akaja akasema you have become Swahili now. Akaja akasema wataka demu wa kunyandua wewe. Akaja pia akasema kwamba huyu ni muhuni, huyu muhuni Kiswahili kumbe kimokimwe. Kwa sababu kwamba karibu nyumbani Swahili kimenoga. Akaja akasema nani kakufundisha kusema mwanangu au umegugo nini? Naona bwana. So ndo hivyo. Skales anasema Harmonize pamoja na Feza Kessy ni wanaye kabisa. Wanaye kabisa. So hatufahamu ni kitu gani ambacho kipo. Huyu anasema pia kwamba kuoga ni ku waste time, kwa sababu kwamba peleka pampers kwa jirani.
Yakaja akasema kwamba hapana kurudi soko. Huyu akaja pia akasema kwamba hakuna kuoga, unarudi mbio sana. Yakaja akasema kwamba I guess kuoga ni mbinguni, huku duniani hakuna. Huyu akaja akasema Kajala 1 na Kajala 2 zote ni renji. Yakaja akasema MC Grabia akaja akasema kwamba hiyo picha ya sita ni picha 2023 no matter what. Yakaja akasema wewe sio Makonde wewe. Yakaja akasema jamani, huyu Feza Kesi si ni wa wapi huyu? Hebu nijiuzeni, nimechanganyikiwa. Yakaja akasema ni demu wa Arusha, kwa sababu kwamba demu moja hivi alianzaga kuimba 2015. Yakaja pia akasema kwamba fara kweli kweli, tutafuteni kazi, kwa sababu kwamba umechanganyikiwa na ada za watoto au Feza Kesi. Yakaja akasema watu wameshavurugwa, kwa sababu kwamba tafuta kazi fara wewe. Yakaja akasema huyu anaishi Kongo, kwa sababu kwamba aliwahi kuwa mama ntilia wa Kariakoo. Kuna siku alipika ugali mbichi, tuliumwa matumbo balaa. Kwa sababu kwamba huyu ni wa Kilosa Morogoro, kwa sababu kwamba ni Mtanzania, mtu wa Arusha, ni msanii lakini pia aliwahi kushiriki Big Brother. Kwa sababu kwamba niko hapa tumechanganyikiwa wote, kwa sababu kwamba nimechanganyikiwa kwa mambo haya yasiyonihusu, kwa sababu kwamba ni Mkongo. Mkongo wapi Mchaga? Yakaja akasema huyu ni Mkongo huyu. Yapa mwingine pia akaja akasema kwamba mjomba Kimbulu ali kwa fedha ila kwa Fedha Kesi ni wa video tu, huyo ana demu wake bwana. So watu wanasema kwamba Fedha Kesi eti ana demu wake, ni mwanamke lakini pia ana demu wake. Kwa sababu kwamba kumbe kweli kwa sababu kwamba kabisa ndio maisha yake huko Sauzi na siku zote. Yakaja akasema usio unaropoka kama ujue kitu, mshamba wewe. Yakaja akasema unamaanisha ni tomboy, unamaanisha ni lesbian. Kwa sababu kwamba kuoga na kurudi soko, mtu na mtu, mtu na mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize, ulinimisi naona. Tukutane kwenye page yangu. Mimi naingia location sasa hivi. Kwa sababu kwamba naam, ndivyo inavyotakiwa ku move on. Yakaja akasema no matter what, hakuna kulaza damu. Kwa sababu kwamba kaka wewe lengo lako huwa ni kutafuta mademu wewe uliowahi kuwatamani ukiwa Mtwara, hakuna lingine. Kwamba Harmonize kazi yake ni kutafuta mademu aliyowahi kuwatamani akiwa bado yuko Mtwara. Ni kama Harmonize, ni kama Diamond Platnumz naye pia wale wanawake wote aliokuwa anawatamani kipindi hajawa star, alipokuwa star ndo alikuwa anacheza nao. Yakaja akasema kwamba kufika ndo lengo, tutaendaje haijalishi. Yakaja akasema kwamba nimechunguza kaka anapenda makalio kinyama. Kwa sababu kwamba vijana mnapenda sana ngono, kwani angetulia hata miezi miwili ingekuwaje? Du, ama kweli no matter what. Kwa sababu kwamba kumekucha, tunaomba uandae albamu yake kaka. Kwa sababu kwamba the biggest elephant ever. Kwa sababu kwamba hakuna makasiriko, ni kuoga na kurudi kwa soko. Chapu, hakuna kulia, hakuna kulialia. Yakaja akasema shepu mbona ya Uturuki hiyo kabisa inaonesha. Yakaja akasema oh, bro, usisahau magari yetu brother. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.